Kasaco TV, we make it happen.
What's poppin'?
Kwenye moja na mbili ambazo zimetrendi hapa ni msanii wa Bongo Flava Marioo kuonyesha furaha yake baada ya kufanikisha wimbo wake mpya unaitwa Unachekesha kushika nafasi ya kwanza kwenye chati za Apple Music Tanzania. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram, Marioo alieleza jinsi alivyotumia dakika 9 tu kuandika verse na chorus ya wimbo huo, huku producer S2Kizzy akitumia dakika 10 kupiga mdundo mkali. Marioo pia alionyesha shukrani zake kwa Mungu kwa mafanikio hayo, huku akimsifia S2Kizzy kwa ushirikiano katika kufanikisha ngoma hiyo. Ameonyesha wazi kwamba anajivunia kufanikisha kile alichokiita unyama wa kazi yao na kumshukuru S2Kizzy kwa juhudi hizo za pamoja ambazo zimepelekea wimbo huo kufanikiwa. Wimbo huo umekuwa gumzo na umefanikiwa kufika nafasi ya kwanza kwenye chati ya Apple Music, ambapo jina la Mario_TZ linaonekana kwenye nyimbo kama 15 hivi, jambo ambalo linaendelea kumpa Marioo sababu ya kushukuru na kusherekea. Na kwingineko ni kampuni ya NXT Top Chart imemtaja Diamond kwenye kipengele cha wanaowania Outstanding Brand Influencer, watu wenye ushawishi mkubwa zaidi. Diamond jina lake limeapia pale na anagombea kipengele hicho pamoja na Davido ambaye ni brand ambassador wa 1xBet, Diamond Platnumz, Airtel Tanzania, Tiwa Savage, Tecno, Cynthia Nwadiora, Itel Mobile na Kosi Twala kutoka KFC ya South Africa kule, na Iyabo Ojo kama kwenye kampuni ya Budweiser, Ebuka Budweiser, lakini Mercy Eke, Hawaii Soap na Yemole na Press Meat. Hao ndo wagombea ambao wamechaguliwa kugombea kategori hii ya Outstanding Brand Influencer, ambapo Diamond Platnumz ameonekana kuwa moja kati ya wagombea. Vipi, unadhani nani ana deserve kupata kura hapa na kuweza kunyakua tuzo ya Brand Influencer wa mwaka 2024? Drop kwenye comment ya kwako, alafu sisi bila yana tutakwenda kuiona. Yes, kwenye mitandao ya kijamii bana imetrend pia hii hapa ya 20% ambaye amefunguka kwamba japo amefilisika lakini sio kama vile watu ambavyo wanaeleza. Na amefunguka amesema kwamba ni kweli nimefilisika lakini sikosi pesa ya kula. Na nimefilisika zaidi kwenye muziki, na hii inatokana na watu walivyobadilisha muziki, na tofauti na taarifa zinazosambaa huko mtaani kwamba nakosa pa kulala na wala sina pesa ya kula. Sio kweli, hivyo ndivyo alivyosema. Lakini akaendelea kwamba nina mashamba Mwanza na Morogoro, nina kibanda changu nyumbani kwetu, na mimi kuishi kwenye nyumba ya kupanga bana sijaanza leo. Tangu enzi hizo nimekuwa nikiishi kwenye nyumba za kupanga. Nikiamua kuwa kichaa kama walivyo wao, naweza nikawa star mkubwa zaidi yao, ila mimi sipendi njia za mkato. Freemason walishanifuata mara tatu wakitaka nijiunge na chama chao nifanikiwe haraka, lakini nilikataa kufanikiwa kwa kutumia njia hizo. Baada ya shetani kutuma wapambe wake kuja kunishawishi, sasa ameamua kuja mwenyewe. Matatizo hayaishi kwenye familia yangu, na anakumbuka waliwahi kuniambia ukichoka kuteseka utasema. Hivyo ndivyo alivyofunguka 20% kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaelezwa kwamba amefilisika, hana pa kulala na vitu kama hizo, lakini ameliweka wazi na kusema kwamba kweli yeye amefilisika kwenye muziki tu. Lakini pia amesema hajataka kuwa kichaa. Angekuwa kichaa angekuwa superstar mkubwa sana. Wewe unaamini nani ni kichaa bwana? Ya upande wa michezo na burudani, lakini upande wa michezo anasema mwandishi nguli wa michezo Fabrizio Romano ameposti kwamba Vinicius Junior kutoka Brazil na mchezaji wa Real Madrid amesema hatasafiri Paris kwa kuwa Real Madrid wanajua kabisa kwamba hawataweza kushinda tuzo ya Ballon d'Or. Ukizingatia kwamba usiku wa Ballon d'Or ndo huu hapa leo hii ya tarehe 28 mwezi wa 10 2024, na amesema Vini hawezi kusafiri leo kwa sababu kwenye sherehe hizo hawezi kushinda. Hiyo ni posti ya Fabrizio Romano kutoka huko kwenye mtandao wa X.
Lakini unajua ni Fabrizio Romano ni moja kati ya waandishi wa michezo ambao wanaaminika kweli kweli. Ngoja tuone nini kinakwenda kuendelea. Shughuli nzima inaanza saa 4 kamili usiku. Ifuatayo ni top 10 ya wachezaji wenye mkwanja mrefu zaidi Afrika kufuatana na mkwanja ambao wameukusanya mpaka sasa hivi kwenye benki zao. Namba 10 inashikiliwa na Sadio Mane mwenye thamani ya dola milioni 27 cash. Namba 9 yupo Odion Ighalo kutoka nchini Nigeria, anamiliki milioni 28 ya dola. Asamoah Gyan anashika namba 8 kutoka Ghana pale na amemiliki kiasi cha milioni 30 ya dola. Na namba 7 yupo mtu mzima Michael Essien kutoka nchini Ghana, pia ana utajiri wa jumla ya dola milioni 35 cash kwenye akaunti yake ya benki. Lakini namba 6 ni nafasi ya mchezaji kutoka Togo, huyu legend anaitwa Emmanuel Adebayor, anamiliki dola milioni 45. Na namba 5 yupo John Obi Mikel, anamiliki kiasi cha milioni 45 pia kutoka nchini Nigeria huyu. Na namba 4 ni Yaya Toure kutoka Ivory Coast, milioni 70 dola cash kwenye akaunti yake ya benki. Kabla sija drop watatu ile top 3, hebu niambie unahisi namba 1 atakuwa ni nani? Drop kwenye comment section hapo utaniambia nini ni nini. Namba 3 ni Mohamed Salah kutoka nchini Misri, dola milioni 90 cash. Namba 2 Didier Drogba kutoka Ivory Coast, legend huyu anamiliki dola milioni 90. Na namba 1 listi inaongozwa na nguli wa Cameroon Samuel Eto'o Fils ambaye anamiliki dola milioni 95. Hebu niambie mchezaji wako gani unayempenda ambaye amemisi kwenye list, alafu drop comments kwenye comment section hapo tuweze kunogesha upendo. Yes bana, dunia haiishi vituko. Na malizia na hii hapa, wanasema kwamba uzuri wa jeneza hamvutii mgonjwa kufa. Baada ya kutazama hii video, kuna jeneza hapa linapigiwa promo kweli kweli, moja kati ya majeneza ya gharama. Tazama alafu utakuja kuniambia nini maoni yako. Ukiona jeneza kama hili ndo utatamani kufa au vipi? Ni check kwenye comment, lakini usikose pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Raston 4G na hii ni Kasaco TV. Karibu sana, tukutane next episode.
Kasaco TV, we make it happen.